Haujambo, nikualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Klabu ya Yanga imemtambulisha ofisa mtendaji mkuu mpya wa klabu hiyo kutoka Zambia, Andre Mtine, ambaye amekuja kuchukua nafasi iliyoachwa na Senzo Mbatha aliyemaliza muda wake wa kuhudumu Yanga mwishoni mwa mwezi Julai. Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amesema Andre Mtine ni kiongozi bora mwenye uzoefu wa soka la Afrika, kwani amehudumu katika klabu nyingi za Zambia pamoja na Kongo.
Mbele yenu wanachama leo, kwa heshima na taadhima, tunakuja mbele yenu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kumtambulisha Andre Mtine kuwa CEO wa klabu ya Young Africans. Andre Mtine ni raia kutoka Zambia, majirani zetu, lakini pia ana historia kubwa sana ya mpira wa Afrika. Andre Mtine amekuwa akihudumu nyanja kadhaa za mpira kuanzia mwaka 1988 nchini kwao Zambia, akihudumu katika vilabu kadha wa kadha katika nafasi tofauti: Bidco United, Zesco United, Wanderers, zote za nchini Zambia. Lakini pia amehudumu katika idara ya fedha ya Federation ya Zambia kama treasurer, akiwa na background ya finance. Lakini pia amehudumu katika level kadhaa za CAF ikiwemo kuwa match commissioner, lakini pia mjumbe wa bodi ya fedha au finance committee ya CAF. Lakini miaka hivi karibuni ya takriban miaka 12 amehama kutoka nchini kwao Zambia, akawa na majukumu makubwa katika moja katika club kubwa Afrika ya TP Mazembe. Amekuwa pale kama mtendaji kwa miaka 12 akivuna experience kubwa kutoka katika club kubwa Afrika, lakini pia akitumia nafasi hiyo kuifanya klabu hiyo ifanye vizuri ndani ya mipaka ya Congo DRC, lakini nje ya mipaka ya Congo kwa maana mashindano ya kimataifa. Nafasi hii anakwenda kuichukua kama CEO wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 2, mkataba ambao utampa nafasi ya kuihudumia klabu hii na kutumia experience yake kuifikisha Yanga mahali ambapo wanachama, wapenzi na wapenda michezo nchi hii wanataka kuiona Yanga ikifika.
Kwa upande wa ofisa mtendaji mkuu mpya wa Yanga Andre Mtine amesema amevutiwa na kujiunga na klabu ya Yanga kwa kuwa ni timu kubwa Afrika, hivyo anaamini kwa pamoja watafanikiwa kuweza kutimiza malengo ya klabu hiyo.
Young Africans Football Club, as the president has said, has a tremendous history. And people were saying to me, why Yanga? And I said, Yanga ni timu kubwa. That's why Yanga. Without the history of Yanga, those who were part of the formation of Yanga in 1935, those who managed Yanga going forward, I wouldn't be standing here today. And indeed, the current leadership. This club grew from nothing to something. And for this, I'm grateful, and I have this opportunity to work with Yanga.
Utambulisho wa CEO wa klabu Yanga hii leo imezindua tovuti rasmi ya klabu yao pamoja na application ambayo itatumika kutoa taarifa rasmi za klabu pamoja na wanachama kuweza kujisajili kwa njia rahisi ya kimtandao.
Leo ndugu wanahabari, tunazindua platforms tatu za usajili wa wanachama na mashabiki. Platform hizo, ya kwanza ni website. Tutazindua website ya Yanga leo rasmi. Website hiyo itakuwa na maudhui makubwa mawili. La kwanza itakuwa ni kukuhabarisha kama mwana Yanga, lakini la pili itakuwa ni kukupa nafasi ya kujisajili popote ulipo duniani. Ukiweza kufungua website ya Yanga itakupa nafasi ya kujisajili kama mwanachama na itakupa nafasi ya kujisajili kama mshabiki, na itakupeleka kwenye hatua zote za kuchukua taarifa zako na mwisho kuweza kulipia kupitia platform hiyo. Na mwisho wa siku taarifa hizo zitafika kwetu na tutaweza kuprint kitambulisho chako na kuhandover. Lakini la pili, tutazindua application ya Club ya Young Africans, ambayo application hiyo itaweza pia kukupa huduma zote mbili.
Ya kwanza kukuhabarisha kwa taarifa za uhakika kabisa kutoka Young Africans, lakini ya pili kukupa nafasi ya kujisajili kuwa mwanachama au kuwa mshabiki wa Young Africans. Platform ya tatu ya usajili, kama nilivyosema, wako watu ambao wana smartphones ambazo zinaweza kuwapa nafasi ya kudownload application, lakini wako watu ambao wana computers wanaweza kutumia website kufanya usajili. Lakini kuna group la watu ambalo pia ni idadi kubwa ya watu ambao hawana smartphones na hawana computer. Club ya Young Africans imewafikiria na kuleta mfumo wa kupitia USSD utakaowaruhusu wao kujisajili kupitia simu zao zile almaarufu tunaziita simu za vitochi.
Ni rais wa klabu ya soka ya Yanga huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia akiweza kuzindua website lakini pia application maalum ya klabu ya soka ya Yanga. Na taarifa ambazo tumezipata hivi punde, mchambuzi wa masuala ya soka kutoka hapa Azam TV Ali Shabani Kamwe ametangazwa kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans. Pongezi sana kwa Ali Kamwe. Maandalizi ya mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club na Kipanga FC yamekamilishwa kwa mazoezi ya mwisho kwa timu hizo yaliyofanyika leo katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Taarifa zaidi na Alwatan Ramadhani Ngoda kutoka visiwani humo.
Uwanja wa Amaan hapa Zanzibar kwa mara nyingine utashuhudia mchezo mzuri wenye burudani ya kutosha wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Kipanga. Simba ni wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Kipanga nao pia ni wawakilishi wa nchi wakiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na uwanja huu ndio ambao uliwavusha Kipanga kwenda katika hatua ama raundi ya kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushinda kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Wau kutoka Sudan Kusini. Lakini mchezo huu wa kirafiki ambao utawakutanisha Kipanga dhidi ya Simba, matayarisho yake yamekamilika kwa timu hizi mbili kufanya mazoezi katika uwanja wa Amaan siku ya leo, mazoezi ambayo bila shaka yatakuwa yanawaweka wachezaji tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki. Mchezo huu wa kirafiki ni muhimu kiasi gani kwa Kipanga Football Club ambao wanajiandaa kucheza mchezo dhidi ya Club Africain ya Tunisia siku ya tarehe 8 katika mchezo wa mkondo wa kwanza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Kucheza na timu kubwa kama Simba, sisi wenyewe tumefurahi sana kwa hilo na tunashukuru sana shirikisho la mpira Zanzibar ZFF kutupa nafasi hii na kuona umuhimu wa mechi hii ili kuweza kuona jinsi gani tunajiandaa na mchezo wetu wa mbele dhidi ya Klabu Afrika ya Tunisia ambayo itachezwa kwenye tarehe 8 mwezi ujao.
Kwa kocha wa Simba Juma Ramadhani Mgunda, naamini vijana wake wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki ambao utakuwa na kila sifa ya mchezo wa kirafiki, licha ya kwamba utakuwa ni mchezo ambao unawaandaa wao kwa ajili ya michezo ya ligi ya NBC, lakini pia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mechi ya kirafiki ya kujitayarisha kwa ajili ya mechi zetu ziko mbele yetu. Kwa hiyo ni kweli kabisa mchezo wa kiungwana unahitajika kwa sababu wote ni wawakilishi wa nchi. Kwa hiyo tukienda kushindana kwa lengo la kuona vile ambavyo sisi tumefanya kazi katika viwanja vyetu vya mazoezi, itakuwa ni jambo jema sana.
Kukamilika kwa mazoezi kwa timu hizi mbili za Simba na Kipanga ina maana kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho wa kirafiki, mchezo ambao utawakutanisha wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa. Na kama haitoshi, ni mchezo ambao utakuwa mubashara kupitia Azam Sports HD. Kutoka visiwani Zanzibar, Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Kocha mkuu wa Tanzania Prisons Patrick Odhiambo amesema amejiandaa vyema kuikabili Azam FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa Ijumaa hii kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine mjini Mbeya. Kakuru Msimu anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Tanzania Prisons yenye maskani yake mitaa ya Sinde jijini Mbeya inaendelea na maandalizi tayari kuwakabili wanalambalamba hao kutoka Mzizima jijini Dar es Salaam. Mbele ya kamera ya Azam Sports, Odhiambo anaweka bayana mikakati yake kuelekea mchezo huo.
Na mapumziko yetu tumepata, manake imetupatia advantage sana. Tumeenda kwa drawing board, tumereassess ni wapi hatufanyi vizuri, manake ukiangalia kwa sasa tuna bao 3 na tusha concede bao 4. So ukiangalia tuna weakness katika defending yetu individually na pia kama timu. So tumekuwa tuki work around those areas katika defending yetu kuanzia line ya juu mpaka chini, na so far so good, kuna a lot of improvement and we believe coming match against Azam hatuta concede goal.
Mchezaji mwandamizi na mkongwe wa siku nyingi kwenye klabu hii ya Tanzania Prisons, achilia mbali majukumu yake ya unahodha, Benjamin Asukile anasema mchezo huo ni muhimu kwao ili wapate alama tatu.
Kwa uzuri tu angejaribu kuliangalia vizuri ili ligi yetu iwe bora zaidi. Ligi yetu ni bora na izidi kuwa bora. Sasa ubora wako unakuja kuondoka kwenye sehemu kama hii. Unacheza mechi moja, mwezi mzima mchezi mechi. Wachezaji nao wana nini? Unaona? Fahamu, lakini unapokuwa na mwendelezo mzuri wa mechi utaona uwezo wa mchezaji.
Katika kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kuu ya NBC, wajelajela hao wanaendelea na mazoezi kwenye uwanja wa JKT Tende baada ya uwanja wao kuharibika na mikakati ya kukarabati upya inaendelea. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Baadhi ya mabondia kutoka nje ya nchi wanaotarajiwa kupanda ulingoni Septemba 30 katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam tayari wameanza kuwasili nchini. Alan Pina kutoka Mexico ambaye atapanda ulingoni kupambana na Ibrahim Class ametamba kuibuka na ushindi siku hiyo kwa kusema amefanya mazoezi na maandalizi ya kutosha kabla ya kuja hapa Tanzania, hivyo Ibrahim Class asitegemee pambano rahisi kutoka kwake. Kwa upande wa bondia mwingine aliyetua hii leo ni Jose Hernandez wa Mexico ambaye Septemba 30 atazichapa na Juma Choki wa Tanzania, naye amesema yuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, hivyo atahakikisha anapata ushindi dhidi ya mpinzani wake licha ya kuwa atapanda katika pambano hilo akiwa yupo katika ardhi ya ugenini. Naam, na nikufahamishe tu ya kwamba pambano hilo tutaweza kulishuhudia mubashara kupitia hapa hapa Azam TV hiyo Septemba 30. Mimi ni Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania kimemsimamisha mwamuzi Habibu Mkarafuu kwa muda wa miezi miwili kutokana na kushindwa kusimamia sheria za ngumi katika pambano la Karim Mandonga na Salim Abeidi lililofanyika mkoani Mtwara. Katibu mkuu wa chama hicho Emmanuel Mlundwa amesema mwamuzi huyo amesimamishwa mpaka atakapofanya mafunzo mengine ya uamuzi wa ngumi.
Sisi kama chama tumeona kwamba ni vizuri na waamuzi wetu tunafanyia nani, aidha seminar au course upgrading, na tusifanye tu theory kwamba nadharia peke yake, tuchukue muda vipi, tutafute ring tuwafanyishe nani kozi, tuwatrain upya, na kwamba sio kwamba kila mwamuzi anafaa kurefari. Waamuzi wako tuko tofauti na kila mwamuzi ana ngazi yake, na kwamba tumeona kwamba ni vizuri kuanzia sasa tuweke ngazi za waamuzi. Sasa katika kuweka hiyo ngazi za waamuzi, hiyo imekuja imeaffect tena mwamuzi Habibu Mkarafuu. Kwa sababu Habibu Mkarafuu kamati imefikia maamuzi kwamba hapa asipangwe pambano lolote mpaka atakapofanya semina ya upgrading ambayo tunaitegemea katika miezi miwili. Kwa hiyo katika miezi miwili inafuatia Habibu Mkarafuu hatutampanga kwenye pambano lolote.
Kwa upande wa mwamuzi Habibu Mkarafuu ameipokea changamoto hiyo ya kufungiwa kwa miezi miwili pamoja na kuwaomba radhi wadau wa ngumi kwa kilichotokea kwenye pambano la Salim Abeidi na Karim Mandonga.
Kwa kuwa makosa yametokea na mpaka kamati tendaji hapa imetoa maamuzi, sasa nitakengeuka vipi kusema nisikiri kwamba makosa yametokea? Na mimi ni binadamu, nobody's perfect. Naweza kukosea pia. Kwa hiyo nimekosea na chombo changu kimechukua hatua kama hivyo kutonipanga kwa muda wa miezi miwili na niongeze semina kwa ajili ya ku-upgrade. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi ndio navipenda. Mtu anapokosea, lazima utaratibu ufanyike kwamba namna gani uchunguzi ufanyike, alafu hatua zichukuliwe kama hivi zilivyochukuliwa. Lakini yote kwa yote, wadau wote wa mchezo wa ngumi za kulipwa na washukuru, na pia tu labda wengine ambao nimewakwaza niwatake radhi, wachambuzi wa ngumi za kulipwa, ndugu zangu ambao tunao katika Azam pale wakina Nyembera, niko nao pamoja, niseme kwamba nao wanafanya kazi kubwa sana katika ngumi za kulipwa, niwapongeze, kazi yao ni kubwa, ngumi imepanda sana, najua mchango wao. Kwa hiyo cha kimsingi kwamba sasa hivi tushirikiane kuona kwamba tunapandisha hii tasnia boxing sasa hivi iko katika level ambayo ya juu, tofauti na huko nyuma tulipotoka. Tunahitaji tu ushirikiano, ni watake radhi wote ambao wamekwazika, na nimepokea kwa uzuri tu haya maamuzi ya kamati yangu tendaji.
Katika kuelekea pambano la masumbwi litakalofanyika Septemba 30 katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam, ambapo bondia Ibrahim Class atapanda ulingoni kupeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Alan Pina kutoka Mexico. Baadhi ya wadau wa ngumi kutoka Kibaha mkoani Pwani wamepongeza jinsi mchezo wa ngumi unavyozidi kukua na kutoa ajira kwa vijana wengi ambao hapo awali ulionekana kama ni mchezo wa wahuni na watu wakorofi.
Katika kuelekea mchezo wa masumbwi unaotarajiwa kuchezwa jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Mlimani City kati ya bondia Ibra Class na bondia kutoka nchini Mexico, huku mchezo huo utatangulizwa na mabondia kutoka nchi za jirani. Nimezungumza na wadau wa mchezo huo kutoka eneo la Kibaha mkoani Pwani, wameupongeza jitihada za wadau walioonyesha nia ya kuinua mchezo huo, ambapo sasa vijana wanapata ajira kupitia mchezo huo.
Na niwaambie mkoa wa Pwani tayari vijana wapo, na niwaambie kuna majimu mengi ya vijana, kuna mabondia wengi chipkizi, lakini wanakosa hizo fursa. Kwa hiyo niwaombe sana watu wote ambao wanashughulika na mambo ya boxing, njooni mkoani Pwani, tutaandaa na sisi wadau tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu huu kimichezo unasonga mbele kama ambavyo unasonga mbele kwenye mambo mengine.
Mchezo wa ngumi umekuwa saizi una ajira kubwa sana kwa vijana, kutokana na kwamba vijana wamekuwepo wakaona kumbe kuna fursa pia ya mchezo wa ngumi kuliko kufanya vitu visivyo na msingi, basi wajiajiri wenyewe kwenye ngumi. Kwa nini iwe Mwanza? Kwa nini iwe Mtwara tu? Kwa nini iwe Morogoro tu? Dar es Salaam? Pwani kuna nini? Basi ni wakati sasa wa kuifikiria pwani pia kwa upande wa pili. Sisi kama wadau tunaona hilo lingechukuliwa uzito kwa upande mwingine.
Ni baadhi ya wadau hao wa masumbwi hapa mkoani Pwani wameweza kujinasi jinsi gani wanavyoona mchezo huu wa ngumi unavyoweza kudhaminiwa mapambano hayo, lakini kubwa na wao wamelenga katika kuhakikisha michezo hii ya ngumi na mkoa wa Pwani sasa uweze kuangaliwa kwa jicho lingine. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha.
Huko mkoani Lindi, mashabiki wa Simba, Yanga na Azam FC wana matumaini makubwa na timu zao kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kutokana na aina ya vikosi walivyo navyo. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Kwa sasa ni timu tatu pekee zilizosalia kuliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Mosi, Azam FC kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club pamoja na Yanga kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mkoani Lindi nimezungumza na mashabiki wa timu zote tatu kupata hisia zao, ambapo kubwa kila upande umejinasibu kusonga hatua inayofuata, hasa kushinda mabao mengi nyumbani.
Kwa hiyo kuhakikishia ili Hilali analala kwa 3-0 tarehe 8 hiyo ya mwezi wa 10, 3 bila kumungunya mungunya maneno. Ili nini kujiweka nafasi nzuri, ili tunapokwenda kwa mara wana tabia moja ya kupiga piga mabomu ili uwanja uwe moshi watutie nani, tunapiga hapa hapa kwenda kupiga moja, biashara imekwisha.
Tunafika fainali. Hiyo ni moja kwa moja fainali, sio robo fainali. Fainali.
Naizungumzia Simba kwamba hakuna matatizo yoyote, wale wapinzani wetu tutawafunga, uwezo huo tunao, na kama wanabisha waende wakawaulize kwanza wa Malawi.
Hii inatupa matumaini makubwa sana, sababu tunaanzia ugenini ambako tunabidi tukafanye chini juu tukapate ushindi ugenini, na tukija nyumbani tujitahidi tuongeze ushindi zaidi.
Ni kweli tulikuwa hatufanyi vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu tulikuwa hatuna kikosi bora, na ndio maana tumesajili kikosi bora. Nadhani na wewe mwenyewe unakiona na watu wanaona, mwenye macho ambiwi tizama.
Mimi naona ushindi upo tu.
Mashabiki wamenena ya kwao, kinachosubiriwa ni muda tu uweze kuamua nani atasonga hatua inayofuata na nani atabwaga manyanga. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Washiriki wanaoendelea kuchukua kozi ya ukocha wa mpira wa kikapu inayotolewa katika kambi ya JKT Mgulani wameeleza kuwa mafunzo hayo yamekuwa na mwitikio mkubwa, huku lengo likiwa ni kuinua mchezo ndani ya majeshi pamoja na mashuleni.
Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri sana. Kuna washiriki wametoka kwenye chama cha basket TBF pamoja na chama cha volleyball TAVA, na vile vile washiriki vile vile wametoka katika majeshi yote pamoja na JWTZ, magereza, uhamiaji, polisi, wote tumeshiriki kutoka kwenye ile chama chetu cha BAMATA. Na matumaini kabisa kwamba mafunzo atakayotupata hapa yataweza kuboresha Timu zetu ndani ya majeshi na vile vile hata kusaidia katika vyama vya kimichezo vya kiraia na hata katika mashule yetu ili tuweze kuinua sekta ya michezo nchini.
Mafunzo yanaendelea vizuri mpaka sasa, tunapata manufaa kwa sababu ni mwendelezo, si mara ya kwanza, hii ni takriban mara ya tatu kwa mafunzo kama haya ya basketball. Na mpaka sasa manufaa tunayopata, tuna mafunzo ya nadharia darasani, mafunzo ya vitendo kwenye viwanja kama unavyoona sasa, lakini zaidi tunapata uchambuzi yakinifu wa kimchezo katika mashindano yanayoendelea sasa uwanja wa taifa wa ndani ya kanda ya tano.
Lengo haswa ni ushirikiano wa SIZIM, na hii sio mara kwanza, na hii ni mara ya tatu. Kuna vitu vingi tunavipata kutoka kwao na vinatusaidia kujenga timu zetu za jeshi, na ndio maana hata kwa mara nyingi timu zetu zinakuwa zikiperform vizuri.
Mwisho wa makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakia usiku mwema.